Nipo hapa kwa muda mrefu tangu 2012 tumefika, miundombinu haikuwa hivi, hasa kwa mazingira yetu haya, mazingira yalikuwa hayako sawa, lakini kwa sasa tunashukuru uongozi ulioko madarakani kwa sasa umefanya kazi kubwa sana. Tukiangalia sasa mwaka wa fedha 2023/24 tu tumefanikiwa kupata mradi mpya wa kuwa na kidato cha sita. Tumeweza kujenga madarasa 8 ambayo hivi sasa yamekamilika. Tuna matundu ya vyoo 10 na yenyewe pia yamekamilika. Mradi huu umegharimu milioni 201 mpaka kukamilika kwake. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mbunge, Mheshimiwa diwani kwa jitihada zao za kuhangaika juu ya kutengeneza mazingira haya yawe rafiki kwa wanafunzi wote ambao wanaweza katoka sehemu mbalimbali kwa nchi yetu ya Tanzania. Pia tumeweza kupewa kwa olevo hawa, tumeweza kupewa matundu 8 ya vyoo, pia tumepewa madarasa mawili na yote yamekamilika kwa milioni 60 na laki 4. Tumeweza kumaliza, kila kitu kiko safi na yanatumika hivi sasa. Tumeweza kupewa pia, tumepewa mradi wa kisima cha maji, kwa hiyo maji yanapatikana. Na hasa ukizingatia hivi sasa tuna somo la kilimo, kwa hiyo hili pia inaweza kaa ni chachu pia kwa wanafunzi, kwetu sisi walimu katika kuendeleza mambo mbalimbali, hasa kujitegemea shule, kuandaa chakula, pia kuandaa mboga mboga. Kwa hiyo mambo ni mazuri, tunashukuru uongozi ulioko madarakani pia. Halafu kwa kuweka miradi hii kwa mazingira haya, kuwezesha kizazi hiki, sasa tumeona pia mwamko pia hata wa ufaulu. Tumeona pia mwamko pia wa wanafunzi kuja shule. Maana yake imekuwa ni tofauti na hapo mwanzo. Mheshimiwa diwani amekuwa tukipambana naye sana, ametupambania sana sana sana, na tunamshukuru sana kwa hii kata hasa. Amepambana sana na hasa kuja kwa hii miradi yote. Maana yake tumekuwa bega kwa bega kila saa, nauliza kuna shida gani hii na hii, tunamaliza. Tunamshukuru sana. Yote kwa yote, yote kwa yote tunaushukuru uongozi wa shule, kuna mshikamano pia, walimu wamekuwa wakijitoa pia katika kufanya kazi kwa sababu mazingira yamekuwa ni rafiki sana kwao. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa uwezo huo. Basi katika haya tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru tena mbunge na tunamshukuru Mheshimiwa diwani. Asante.
Ahadi yenu ni ipi katika kuwasaidia sasa wanafunzi?
Ahadi ya kuwasaidia wanafunzi, tuna morali kwanza ya hali ya juu, niseme tu kama nilivyosema mwanzo, na tutaweza pia kuwasaidia wanafunzi kwa nguvu zote kwa sababu mazingira ni rafiki. Hatuna sababu ya kusema kwamba hatuwezi kuwasaidia wanafunzi. Una sababu ipi? Unalipwa mshahara na mazingira ni mazuri. Basi tutafanya kazi, kilichobaki ni kwetu sisi tutekelezaji. Sisi tumekuwa na ushirikiano pia, niseme tuna ushirikiano pia na TFS. Wamekuja kututembelea na pia wametusaidia kutuletea miti mbalimbali na tumeweza kupanda sehemu mbalimbali. Kama mlivyoona, sehemu yote kwa sasa Zuzu ni kijani, Zuzu Sekondari. Sehemu yote kuna miti, inapendeza, jua likiwaka, watoto wanasomea kwenye kivuli. Karibuni sana, na wale ambao wanataka kuja kusoma Zuzu, karibu sana. Zuzu ni nzuri, Zuzu ni njema.